Wawili.
Simon.
Hapo ndo pazito.
Simon.
Hmm?
Huyu kautaka. Sasa ameshindwa kuchagua mwenyewe. Tunapiga wote.
Binti kwa kaona kali kabinti katulivu na kenyewe kama raya hivi.
Kama inakuja hivi. Mimi ndo naanza. Mimi ndo ameanza kunielewa mimi.
Sawa. Sawa, sawa.
Elewa. Alafu usiwe unanisumbua. Nikimaliza vitu vyangu, nikimaliza pasi zangu. Safi ndo nakuachia.
Haya.
Haya. Mama.
Nani ameanza?
Wewe.
Mimi ndo naanza. Na wewe iwe mwanzo na mwisho ukanyaga kwenye huu mti. Ondoka! Ondoka! Ondoka!
Kwa sababu ni mdogo kwake.
Kwani amenioa mimi amekuwa wewe?
Kanioa mimi.
Sasa kama amekuoa akuagize hayo maji, kwanza nimechoka.
Basi nimekutuma mimi, nenda ufuate maji.
Siendi.
Nenda ufuate maji, nimekutuma mimi wewe.
Siendi, nimesema. Kwanza nimechoka.
We Rema. Rema. Rema.
Unaona mke wangu? Mimi huwa nakwambia huyu mdogo wako kaa naye vizuri. Sijui amekulia malezi gani, sijui ya nyoro ndo, yaani nashindwa hata kumuelewa.
Basi tutamfunza kwa namna yoyote ile mume wangu. Usijali.
Sasa ngoja.
Karibu.
Nini? Nini? Nini shida nini? Anakuja. Nani? Anakuja. Yako ajabu ajabu tu. Yaani vituko vituko havitakuisha, comedy comedy kila siku. Anakuja.
Asante sana. Habari za hapa nyumbani kwako?
Salama.
Hapa ndio kwa mjumbe?
Ndio.
Asante sana. Nimempata?
Yupo. Huko tumeelewa.
Asante sana. Salama kabisa. Habari ya familia yako wajambo? Nzuri.
Asante sana. Karibu sana.
Asante sana. Familia wazima.
Familia.
Bwana mjumbe, nashukuru nimekupata. Mimi ni mchungaji natokea makao makuu na nimefika hapa kijijini kwako kukupa taarifa ya ugeni ya kwamba siku si nyingi kijijini kwako hapa utatembelewa na ugeni wa kidini. Kwa hiyo dhumuni la kufika hapa ni kupata ruhusa yenu ninyi viongozi, ili sisi tuwe na uhuru wa kuja. Tena nikukumbushe kitu ndugu mjumbe, sisi watu wa dini huwa tunaamini ya kwamba Viongozi wote wa serikali wamewekwa na Mungu, na kazi yenu ni kudumisha amani. Sasa na sisi watu wa dini tunashirikiana na ninyi kumtangaza Yesu, kwa sababu Yesu ndiye kiongozi wa amani. Kwa hiyo tunatarajia pindi ugeni wetu utakapowasili, mtatupokea na kutupa hifadhi.
Vile vile mchungaji,
Ndiyo,
umefika muda mwafaka.
nashukuru. Amina, amina.
Kwenye familia yangu hapa kuna mambo ambayo siyaelewi kabisa. Sawa, mimi masuala ya dini sana, ni dini ya Kristo sio kivile sana, lakini nilikuwa nakuomba umwaga upako kwenye nyumba yangu ili uitie mibaraka.
Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Sisi tunaamini na neno la Mungu linasema, wakati Yesu alipotuma wanafunzi wake aliwaambia, mji wowote mtakaoingia wakiwakaribisha, basi amani yenu iacheni kwenye mji huo, nitawaombea.
Mke wangu, wewe mke wangu, hebu njoo na mdogo wako hapa.
Abe.
Unajua mambo kama haya takiwa tuwe na imani za kutosha.
Ndiyo, tena nikushauri, wakati neno la Mungu linapofika sehemu yoyote, huwa linaleta amani kwanza kwenye familia, kwenye jamii,
So wewe. Wewe ni nani humu ndani? Wewe ni nani humo? Wewe ni nani?
Yuko wapi?
Wewe umebadilika, si ndio?
Mimi Simoni.
Uongo. Sio wewe. Njampa tusikie kama ni wewe. Jampa nisikie ndo naamini kwamba ni wewe.
Unapita wapi?
Wewe fikafikaje hapa?
Mimi nipita kwa nyuma ya mlima.
Lakini hajakupata?
Hamna. Nianguka.
Mimi kidogo nilipambana naye. Nimempiga ngumi. Nikakimbia.
Wewe utampiga mtoto huyo. Sasa hayupo. Mara amekuja.
Hicho ndo kimenikimbiza, maana nimempiga ngumi akakimbia, afa akarudi kwa anatisha na mapembe.
Wewe katika kitoto.
Kweli. Jaribu hii nimeshika nikapiga.
Leo
Akatoroka.
hatulali. Umempiga.
Kidogo lakini sijamuumiza sana.
Atatufuata.
Nasikia hapa tusiongee sana. Wanasema hivi, mchawi ukiwa na ule nini?
Wewe
Mfupa wa nguruwe haingii. Mfupa ninao ndani. Humo kwenye mkoba, humo kwenye begi langu. Ndio, mfupa ninao.
mfupa utoa wapi?
Upo kwenye begi. Mimi si unajua bibi yangu
Njoo, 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 njoo.
kwenye nchi na hata ulimwengu mzima.
Kabisa.
Kwa hiyo amani ya Bwana itatawala.
Hiyo amani, hiyo amani.
Ndiyo, itatawala kabisa, na hapata kuwa na shida nyingine.
Sawa kabisa.
Ndiyo, kwa sababu Yesu ni kiongozi wa amani. Baada ya kuwa ujio wetu umefika hapa, mtaishuhudia amani ikitawala kwenye kijiji chenu.
Kabisa. Mke wangu, huyu ni mchungaji. Amekuja, alipofika akaona kwamba atumie busara, aulize kwa mjumbe. Wamemuonyesha kwa mjumbe Masaganya. Lakini nimefika kule, si jina ni kubwa, Masaganya, Masaganya.
Kaonyeshwa amefika hapa.
Ni sawa, alitakiwa aombewe kwa sababu ya tabia yake.
Hamna shida.
Nahisi Mwenyezi Mungu atamsaidia, atabadilika.
Amina.
Mchungaji, mwaga upako.
Naam. Nashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe. Tutafumba macho, tutamshukuru Mwenyezi Mungu. Ee Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ilikupendeza na limekuwa. Naileta familia hii, uibariki, na kwa kuwa wamelizia amani yako itawale, basi amani itawale kuanzia kwenye nyumba yao. Naomba ni katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Mama, nashukuru sana. Amani ya Bwana iwe nawe. Mjumbe, amani ya Bwana ibaki kwenye familia yako.
Amina.
Mjumbe, nashukuru sana. Nashukuru kwa kuwa umetukaribisha, na taarifa hii nikiifikisha makao makuu watafurahi sana.
Asante.
Mimi ninakwenda, tutakuwa mbioni haraka zaidi, tutakuja. Nashukuru sana.
Yaani waambie kabisa hata huko makao makuu kuna mjumbe anaitwa Bwana Masaganya.
Bwana Masaganya,
Yaani mstaarabu sana katika hicho kijiji.
taarifa hii imefika. Taarifa hii imefika na huenda tukaja na zawadi nyingi kwa ajili ya familia yako.
Karibu sana.
Asante sana.
Haya, asante sana.
Asante. Utamwaga mama, naona ameshaondoka.
Hamna shida. Sasa mimi nilikuwa natoka na mimi.
Ndio.
Ingependeza tuongozane wote.
Ndio. Ni vizuri. Amina, amina, amina.
Hamna shida. Haya haya. Yaani nifurahi sana kwa siku ya leo.
Ndio. Hata nami nimefurahi sana. Nami nimefurahi.
Haya. Yaani I see. Yaani nashukuru sana.
Hii ndio mara ya kwanza mimi kufika kwenye kijiji hiki tu. Lakini sasa nashukuru.
Nimesahau na kufunga hapa.
Ndio ndugu mjumbe, nashukuru sana na nimefurahi.
Sasa wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi naelekea mjini. Sasa usafiri nimeuacha sio mbali kidogo, ndio na hizo korongo zitanisumbua. Nikaona nitembee niyajue mazingira kwanza ili nipate wenyeji.
Mimi naelekea huko.
Asante sana. Basi Mungu atujalie tutaonana.
Amina.
Asante sana.
Haya haya.
Asante.
Nani wewe unatusumbua?
Wewe hujasikia, sio ukamfungulie.
Yaani wewe unalala si ukafungua wewe?
Wewe nakuhusu ya kulala. Mimi nikilala wewe nakuhusu nini wewe?
Kafungue mlango.
Halo, nani wewe? Unagonga unagonga. Hapa nani kakwambia tunatoa misaada hapa? Nani?
Mjumbe hapa.
Mjumbe. Mjumbe wa nini?
Karibu.
Asante.
Shikamoo.
Mwanangu jambo.
Jambo, karibu.
Asante. Bwana Kapisi na mkuta.
Yupo.
Na huyu ni nani?
Ni mimi.
Mtu ameingia kufungua mlango. Yaani utadhania yani kama fujo fulani. Jamani.
Wewe umenikuta hapa. Mimi na nani anapiga kelele? Au nani anafujo? Wewe unagonga gonga watu tumelala. Haujui watu tunaota nini? Kuna watu tuna ndoto. Kuna watu tuna future tunaziota. Gonga mara moja, kama watu hawajasikia rudi utakuja baadaye. Umegonga zaidi ya mara 9, haujafunguliwa, lakini bado na makelele tu. Unajiita mjumbe. Mjumbe wa nini? Kuna vikoba hapa. Wewe ni mjumbe wa vikoba?
We naye unamfokeaje mgeni?
Wewe nyamaza, nyamaza. Nyamaza nimpe vyake.
Kwa hiyo huyu mgeni amekufuata wewe hadi umgombeze. Achana naye huyo.
Ni nani?
Ni mpangaji, ngoja ni
Mjumbe? Kweli shobo hizi kweli. Shobo zangu hizi zitaniponza.
Na zitakuponza kweli.
Samahani baba.
Utahama na hapa. No.
Tusifike huko. Samahani. Ila samahani lakini usifike sehemu ya kutuhamisha hapa. Kiukweli tumehangaika sana kutafuta chumba.
Samahani. Habari?
Salama za kwako?
Salama, mzima kabisa.
Kwema.
Vipi, mbona kama umewahi kutoa mkono?
Hapana, mimi siwezi kushikilia mkono wako muda mrefu.
Kuna shida kwani?
Eh, kaka.
Sema nimekuwa busy nikaamua kufuata.
Ila nahisi leo ni kama bahati kukutana tena na wewe. Mimi nilikuwa nahitaji kuwa na uhusiano na wewe.
He? Mahusiano? Samahani kaka, mimi siwezi kuwa na mahusiano na wewe. Kaka, kwanza wewe ni mume wa mtu. Naanzaje mimi kuwa kwenye mahusiano na wewe?
Sister, nina maana yangu mpaka kukwambia hivi.
Hapana kaka, mimi siwezi. Sitaki kukosana na watu.
Basi sawa, nisikuchoshe sana.
Acha umbea. Pumbavu.
Nilikuwa nahitaji nisaidie kwa namba zako za simu kwa mawasiliano zaidi.
Namba yangu nitakusaidia, lakini sio kwa hayo. Nitakusaidia kwa wema tu. Shika simu.
Hivi unaitwa nani?
Naitwa Naomi.
Naitwa Pablo. Wewe tena.